Si mmesikia ako na shida sijui na form what na form what. Hiyo ni dalili tosha kwamba huyu jamaa atakataa matokeo ya uchaguzi. Lakini nimemwambia jamaa wa kitendawili, mara hii hatuwezi kukubali ung'oe reli, hauwezi kulete fujo, hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani moja kwa moja. Ama mnasemaje Bungoma? Mnataka huyu jamaa ang'oe reli tena? Mnataka huyu jamaa alete fujo tena? Mnataka huyu jamaa ajiapishe tena? Tumumalizie mapema alafu aende nyumbani. Aende akiendanga ama aende akirudi? Aende akirudi ama aende akiendanga? Mnasema aendaje? Mnasema aende akiendanga one way mpaka Bondo. Na sasa akikosa usafiri tutafanya nini? Ati oh, wheelbarrow. Tumuweke kwa wheelbarrow ile ya mguu kubwa mpaka Bondo Express. Ake nyinyi mko na maneno eh? Mwisho, mimi nataka nimuulize mdosi yangu Bwana Uhuru Kenyatta, si ndio? Nataka nimwambie my friend Bwana Uhuru Kenyatta, wewe umenitatiza sana bwana, umenihangaisha, umetuhangaisha sisi ambao tulikuunga mkono, wabunge wengi, umetutesa, umetumia vitengo ya ICC, kitengo ya DCI na wengine kutunyanyasa. Lakini my friend, sisi hatuna vita na wewe, wacha kukasirika na sisi. Wewe tulikusaidia wakati ulitaka wanaume wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Sisi ndio tulikusaidia mpaka kwa kuwa rais wa Kenya. Hata kama hutaki kurecognize, hata kama hutaki kukubali, wewe haungekuwa rais kama bila sisi. Na hiyo ni ukweli. Ni kweli ama si kweli? So tafadhali my friend, sasa hakuna haja ya wewe kuanza kufanya mikutano ati unataka kukwamisha mambo ya uchaguzi, unataka kutuletea furugu kwa uchaguzi. Wewe umeanza mikutano ya usiku, unataka kufuruga matokeo ya uchaguzi. Bwana Rais, tafadhali, hata kama project yako amekwama, hauwezi kutulazimisha kwa project yako, na hauwezi kuharibu nchi kwa sababu project yako imekwama. Tunakuomba kwa heshima, tafadhali usivuruge Kenya. Saa hizi wewe unatumia kifua, unatumia vitisho kutisha machief na macounty commissioners, unataka kuwafanya kibaraka ati wawe vibaraka wa mtu ya kitendawili, kwa sababu Wakenya wamekataa projekti yako. Unataka kulazimisha wafanyikazi wa serikali ati wamfanyie campaign, na wale umewatuma wanawatisha machief ati wasipofanya kampeni ya kitendawili watafutwa kazi. Mimi nataka niwaambie members wa provincial administration, niwaambie machief wasome barua ile iliwaandika kazi. Hakuna mahali inasema mtafanya kazi ya siasa ama kufanya kazi ya kusaidia watu wa Azimio. Watu wa Azimio watafute watu wao wa kufanya campaign, wawachane na machifu wetu, wawachane na wafanyikazi wa serikali. Wafanyikazi wetu wa serikali wakiwemo machifu, hawa ni watu wanaofanyia kazi Wakenya wote bila ya kujali ni wa chama gani, ni wa kabila gani, ni wa dini gani. And I want to assure the provincial administration and all public servants that those of you who will be victimized because of refusing to be used on political projects, to be used to support a failing Kitendawili project, anyone who will be victimized, I promise you, We will promote you on the 10th of August when we take over. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Kenya, I want to ask the people of Kenya, and especially my good brother, the President of Kenya. Mr. President, please, you have tormented us. You have created hell for the last 5 years for us. We am requesting you, Mr. President, even if you don't want to support our cause, we appreciate that you have a project called Kitendawili. But please, do not cause this country to go into conflict. The night meetings you are having, the meetings you are having to incite people against us and against other Kenyans is a great disservice. The threats you have said, you have told us we will know who you are. My good brother, we went to the polls to elect you as president. You don't have to threaten us. Please, Mr. President, we are asking you with a lot of respect, threats against members of the provincial administration, the threats you are giving us against other Kenyans is actually the language of dictators and despots. That is the language beneath a democratically elected president. We want to ask you respectfully, let us not go the route of dictatorship. Let us not go the route of despots. We elected you as a democratic president, and the next president will be elected in a democratic election. We want to ask you respectfully, please, my good friend, Mr. President, let us not drive a narrative. Let us not go the direction of intimidating and blackmailing the provincial administration, the chiefs, to manipulate the election and cause conflict. That will be below what every Kenyan expects of a democratically elected president in Kenya. We expect you to be above board. We expect you to lead the way in making sure that his election is free of violence and free of conflict and free of unnecessary contestations. Please, Mr. President, the route you are taking to threaten us, to threaten other Kenyans, to cause conflict, to force the provincial administration to take sides against their oath of office is not only undemocratic, it is not fair, and I want to tell you it is against the law. Let the provincial administration, like all other Kenyans, make independent choices. Tunakubaliana ama hatukubaliani? Tuko pamoja? Tunaelewana Bungoma? Si ni mzuri tumwambie rais wetu? Si sisi ndio tulimchagua? Kwani iko shida gani? Si sisi ndio tulimchagua? Lakini akianza kutuletea vitisho ati tutamuona, Bwana Rais, hiyo language ya kusema ati unatutisha, hiyo sio language ya rais ambaye amechaguliwa kwa njia ya demokrasia. Hiyo ni language ya watu madikteta. Please, wachana na hiyo story. Wacha Wakenya waamue. Huyu mtu yako, project yako ya kitendawili, tutamumalizia tarehe 9 mwezi wa 8 na ataenda nyumbani. Watu wa Bungoma mnasema kitendawili ataenda nyumbani? Ataenda, ataenda. Ataenda, ataenda. Hebu nione wanasema kitendawili ataenda nyumbani. Bungoma tumekubaliana jameni. Waulile. Mnasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Tuko pamoja? Hebu nione wala anasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee!